Eneo la Kati Esther Chege, viongozi wengine, vitengo vya idara ya DCI na vile vile polisi na vitengo vingine vya usalama vikiwa vimeanzisha uchunguzi eneo lile. Na kama alivyotueleza mwenzangu Clement Masombo, tayari kumeanzishwa vile juhudi za kuweza kupatia ushauri nasaha kwa wale wanafunzi, wazazi ambao wanafika katika eneo lile baada ya kuathirika na mkasa huo. Ni wahusisha wageni wangu studioni kama ilivyokuarifu awali, na naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi na vile vile Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera. Tukisikiliza kauli za viongozi kutoka eneo la Nyeri, tukiangalia kauli kutoka kwa mwanahabari Clement Masombo, zinaashiria kwamba hususan Masombo alikuwa anatujuza kwamba bweni iliyoteketea ilikuwa imejengwa kwa mbao. Nafikiri naibu gavana umezungumzia swala la wawekezaji wanaojenga shule hizi kuangalia viwango. Hakufai kuwa na sheria, iwepo ni kwa ngazi ya kaunti, iwepo ni kwa ngazi ya serikali ya kitaifa, ya ujenzi wa majengo ambayo yatatumika kama shule, hususan bweni kwa wanafunzi, tukiwa tayari visa vya moto sio vigeni katika historia ya taifa la Kenya. Ujenzi wa aina hii unaashiria nini? Kukosekana kwa sera, ni kukosekana kwa vigezo, ama ni mapuuzo tu?
Kuna regulations kutokana na wizara mbili, ya usalama na ile ingine ya masomo. Na wakati wa mkasa ule wa Kyanguli, tuliarifiwa kwamba mabweni yote yale yamejengwa lazima ikuwe na milango tofauti na kuna certain standards. Na kwa sababu saa hii nchi inaendelea kuangazia hiki kisa ambacho kimetendeka kule Nyeri, nafikiri ni vizuri sana tuangalie hizi regulations zinafuatwa, the standards set zinafuatiliwa na sio wale ambao wamewekeza katika upande wa elimu na ama shule za public. Ni lazima tuangalie shule yeyote ile, hata ikuwe ni ya kimishonari, ikuwe ni hizi za madrasa, tuangalie kwa sababu at the end of everything ni usalama wa wale ambao wako pale, watoto wetu, walimu na hata pia wazazi, kwa sababu saa ingine wazazi wanaweza kuwa na education day na kisa chochote kitendeke pale. Kwa hivyo huu usalama lazima utiliwe mkazo. Na niseme kwanza shukrani kubwa sana kwa vile viongozi nimesikia pale vile wame respond, na tunaarifiwa kwamba na tumesikia na tumesoma within 20 minutes kile kisa kitokee, mazimamoto yalikuwa pale. Ndio maana mimi wanga naendelea kuzungumza. Sizungumzii hivi kwa sababu mimi niko katika county. Ukweli ni kwamba we need to strengthen devolution in Kenya, kwa sababu it is through devolution tuko na equity, it is through devolution tutafika katika kila pembe ya taifa hili. It is through ugatuzi, kupitia ugatuzi mambo mengi kama hizi emergency services tutaweza kuzileta karibu na wananchi. Sasa bila ugatuzi ambao umefadhiliwa vizuri, mambo kama haya kuwa inatendeka na tunaanza kuimba serikali kuu saidia. Na serikali kuu iko Nairobi na naweza kuwa Mandera. So imagine kisa kama hiki kilitendeka na maybe hakuna watu wangekuwa karibu, wale watoto wangekuwa katika ile mbweni, labda tungekuwa tunazungumzia mambo mengine kwa wakati huu. Kwa hivyo sisemi pia hawa watoto 17 ni wachache ama wale 13 wako hospitali, ingekuwa tofauti, lakini ni vizuri some of these services zikiwa karibu na mwananchi.
Augustine, maoni yako ni yapi tukizungumzia swala la kuwepo kwa viwango vya ujenzi ambavyo vinafaa kuangaziwa na kuhakikishwa kwamba vinatekelezwa kama alivyotaja gavana? Sera ni kama zipo katika maeneo ya gatuzi kama akitumia mfano wa kaunti ya Machakos, lakini tunahisi zinafuatwa. Wazazi wana jukumu gani kuhakikisha kwamba viwango vinakuwa ni sawa ili kuhakikisha labda kuna usalama zaidi katika maeneo haya na pia kuweza kuokoa maisha kwenye visa kama hivi?
Asante. Kwanza acha nitume risala za rambirambi kwa wazazi, shule na familia yote walioweza kuathiriwa katika mkasa huu.
Ni vyema kujua kwamba mkasa haina simu, mkasa haina siku, mkasa haijulikani, kwa sababu hiyo ndio sababu inaitwa mkasa. Inaweza fanyika wakati wowote ule. Na saa zingine si kwa bali kitu tunasema ni Mungu anayepanga mipango. So tunasema tunatakia hizo familia zote kila la heri, waweze kuwa na wapate moyo wakati huu mzito sana. Kwa sababu unapata kuna wengine wako pale, kuna wazazi wameweza kukuja pale, hawajui hata watoto wao wako wapi. Sasa hii wako katika hali taharuki zaidi. So tunaombea familia zote, wale hiyo shule, wale wameweza kuathiriwa na wale wasioathiriwa. Umeweza kuzungumzia mambo na ujenzi na mambo na usalama, na nimesikia hapa naibu gavana anazungumzia mambo na ugatuzi. Ukweli wa maneno ni ya kwamba hii nchi yetu wakati wa mkasa, hiyo ndio ile wakati viongozi wanaweza kuona, wanaamka. Kuna mambo wasiochukulia, wasiochukua kwa makini, wasiotilia maanani sana. Na unapata kwamba ni vyema pia kujulikana kwamba hii ndio ile wakati tunataka tujue ya kwamba ile vitengo vya ujasusi wanaweza kutokea, wanapata matokeo gani katika hii mkasa. Tunataka kujua nini liweza kufanyika, kukaweza kuchomeka pale, nini liweza kufanyika, kwa sababu unapata ya kwamba kama jinsi ilivyosemwa hapa, bweni moja iko na hiyo yenye iliyochomeka iko na watoto 152. Hiyo ni namba kubwa sana katika bweni. Tukirudi kwa mambo na usalama, lazima tujiulize hii bweni ilikuwa na milango ngapi? Hii bweni ilikuwa imejengwa na nini? Jinsi ilivyosema hapa, ilikuwa imejengwa na mbao. Unajua kitu ya mbao na moto ikitokea ni kama kuna mtu amewasha moto kwenye mbao na watu wako ndani. Sasa shule, si shule, kitengo cha ujasusi, hata si apatu, isipokuwa hata kitengo ujasusi, kitengo cha the Ministry of Education ihakikisha kwamba shule zote zenye ziko na bweni zimepewa a very proper standard, jinsi zinaweza kuwa yenye mambo na safety imeweza kuzungumziwa.
Ujasusi.
Hakuna bweni inafaa ikuwe pale kama ni ya mabati ama kama ni ya mbao. Hakikisha kwamba bweni zozote hata kama ni ya mbao, mambo na usalama imeweza kushughulikiwa. We have exits, tuko na fire extinguisher, na hata kama inawezekana magavana, hii ikuwe ni chanzo chema sana kwa magavana kuhakikisha kwamba zile shule zote ziko katika eneo zao. At least kuna fire center si mbali sana na shule, hata karibu na shule, kuhakikisha kwamba kama kuna mambo yote ya uteketezaji ya moto, kuna watu wa wazima moto wako wanapatikana pale kwa haraka iwezekanavyo. Inamaanisha kama hii shule ingekuwa karibu na wazima moto, hata ingechukua dakika 20. So mimi nasema kwamba Ministry of Education ihakikisha kwamba imeweza kutilia maanani zaidi zile mashule zina mipango ya kuweka bweni kwenye shule, hakikisha kwamba hizi bweni ni zile bweni they should not be compromised at all. Hakikisha kwamba imefika to the right standard, ndio tu, kwa sababu ingawaje pia tuwezi kusimamisha kifo, ni Mungu anayopanga kifo, lakini kuna ile tunaweza fanya tuhakikisha kwamba hata kama kuna mkasa fulani kama hiyo imeweza kufanyika, kuna njia inaweza kuweza kuzuiwa tusiweze kupoteza watu wengi katika ile hali, kwa sababu alafu ya pili, nimesikia ikisema pale hiyo shule kata iko na watoto kuanzia miaka 5 kusonga mbele. Unajua miaka 5 kwangu ni miaka chini sana, inafaa mtoto akuwe na mzazi. Na mtoto wa miaka 5 kukua na mkasa kama moto ikiweza kutokana na kwa 152. Hata kabla hiyo moto haijaweza kuumiza wale watu tayari wameweza kuumia pale ndani katika hiyo katika mipango ya kuweza kujiokoa kutoka nje. So tuweze pia Ministry of Education pia hakikisha kwamba wale watoto wanakuwa katika shule zenye ziko na bweni wawekewa miaka ifike miaka fulani, mtoto akitoka miaka fulani ya kutoa miaka ya ulezi ndio iweze kuachiliwa kwenye shule, shule iweze kufanya nini, kushughulikia, kwa sababu miaka 5 ni miaka iko chini sana kwa mzazi kuachilia mtoto kwenda kwa mtu mwingine kama mwalimu kuweza kumwangalia. Na hata mtoto katika ile hali kukuwa na mkasa kama hii inakuwa ni ngumu sana mtoto kuweza kujiokoa. So mimi nasema kwamba the Ministry of Education hakikisha kwamba imeweka the right nini in place, na vitengo vya ujasusi pia wahakikisha kwamba wametuambia ni nini iliweza kufanyika, ilikuwa ni chanzo cha moto na mtu aliweza kuchoma, tunataka kujua. Na pia shule pia hii ikuwe ni fursa, ikuwe changamoto sana kwa hizi mashule ya kwamba wahakikisha kwamba wako na proper data on nani analala wapi na nani akina ni nani na wazazi wao wanatoka wapi. Ingesaidia sana wazazi wote. Unajua sasa hii tunazozungumza, wazazi wote wamekimbia, wameenda pale, wameweza kuwekwa pale. Kuna watoto pia wako pale shuleni, wanajua kuna wazetu wameweza kuchomeka pale. Inaleta hali ya taharuki kwa wazazi, kwa wale wanafunzi wenye hawako kuwa katika ile bweni. So ni vyema shule ingekuwa iko na proper data juu ya kwamba hao watoto 152 hao ndio wazazi wao tunaweza kupiga. So tunajua kwamba hao ni very specific parents wanaenda pale shuleni to reduce the commotion. Hii pia ikuwe changamoto sana kwenye shule, hakikisha kwamba wakati watoto wanalala, mimi nilikuwa naona ile wakati tulikuwa katika shule ya upili, ile kwa ile bweni yetu ilikuwa na milango miwili. Hiyo milango usiku haikuwa inafungwa. Both sides haikuwa inafungwa, mnalala just in case kama kuna kitu yote inaweza Nini inaweza kufanyika. I hope katika hii shule pia hiyo ndio ilikuwa hali. I hope haiko imefungwa yenye wale watoto waliweza kujipata katika hali ya kutojiokoa katika hii nafasi. So above all tunaomba Mungu awape moyo wazazi na hata shule na hata wale watoto wenye wako pale katika shule wenye hajaweza kuathirika. Mungu awape moyo wajue ya kwamba Mungu mambo yatakuwa sawa hapa mbele.
Amina, amina. Na Mheshimiwa, tukizungumzia swala la, tumeona juhudi zinafanywa na serikali ya kaunti ya Nyeri, mashirika kama vile Red Cross, serikali kuu imetuma vitengo husika pale, washauri nasaha wapo katika eneo lile la tukio. Kumbuka kuna wanafunzi ambao walikuwa hawajahusika katika mkasa na wapo katika shule ile wakipokea ushauri nasaha, wazazi na mambo kama hayo. Ni hatua nzuri ambayo imechukuliwa. Labda la ongezea ni lipi, kama alivyotaja Augustine kwamba kungewekwa idadi tujue kwamba kila bweni wanafunzi wanakaa kwenye bweni hili labda ni hii na majina yao ni haya, ndio mkasa ukitokea kama huu haina haja ya wazazi kuingia kwenye kila darasa ambalo lina wanafunzi kuangalia iwapo watoto wao wapo ama hawapo, kama tulivyosikia Clement Masombo akieleza. Maoni yako ni yapi kuhusiana labda jitihada zaidi ambazo zinaweza kufanywa kwa wakati huu na labda kwenye siku za usoni ili kuhakikisha kwamba tuna wapunguzia pia ule mzigo wa kihisia wale walioathirika hususan wazazi na wanafunzi wengine?
Niombe ya kwamba kukuwe na kwanza guidance and counseling. Hilo ni jambo la maana kwa hawa wazazi wetu ambao wameathirika na pia hata wasimamizi wa shule hiyo, walimu na pia wazazi na wanafunzi. Jambo la pili niseme ya kwamba we need standardization. Standardization namaanisha ya kwamba kuna standards za kuangalia ikiwa ni Wizara ya Kawi through Kenya Power, tujue ikiwa ni shule wako na inspectors wa kuangalia how are their systems, kwa sababu kwa ni bweni linapaswa kuwa na wanafunzi wangapi, na ikiwa ni ujenzi utajengwa haji na wapi, ndio tujue mikasa kama wa moto ukitokea, at least ikiwa milango ni minne ama tano, ikifunguliwa yote, we will save as many as practically possible. Na pia ni vizuri tukiwa hapo tuangalilie ala, sometimes kunakuwa na maporomoko, kunakuwa na earthquake. Sometimes ni vizuri our experts wao wanaangalia where kuna these institutions, what is likely to happen, because tuko na teknolojia siku hizi. Mambo kama hayo ni mambo tunaweza kuangalia na we make very good use of our ICT technology. We need to make sure our science works for us. Ndio ikiwa ni wakati wa kufanya these inspections, ukiingia tu kwa data, ukiingia kwa in our computer you can key in and know ni shule zipi, ni mashirika yapi ambayo hayajafanyiwa haya inspections, ndio iwe yote imecomply. Hii yote ni kutokana na safety of our students and everybody within these institutions. Niseme nchi kadhaa ulimwenguni kisa kama hiki ni ngumu kutokea kwa sababu tunajua after every 6 to one year inaangaliliwa, na ikiwa ni mkasa, ni mkasa wa aina ingine, si mkasa kama hizi zinaweza epukika. Na niseme ya mwisho, tukiendelea kuomboleza, tukiendelea kuwafariji wazazi wetu, this is not the time to blame one another, lakini tuchukue hiki kama tuongezee kama masomo ndio tujue kama policy makers what is this we are supposed to do. And the most final one ni kwamba ni vizuri kukuwe na multi agency ya kufanyia uchunguzi. Tusiseme shirika moja, kwa sababu ikiwa eventually tutaambiwa hiki ni kisa kilitokana na moto, lazima the experts wa moto wakuwe pale wa establish what exactly happened. Ikiwa tutaambiwa kilitokea kwa sababu ya hii, kukuwe na experts that area. So multi agency ni vizuri wakiwa pale. Ikiwa ni mashirika, shirika letu la ujasusi likuwe pale, ikiwa ni shirika letu la elimu ikuwe pale, ikiwa ni maneno ya KPLC wakuwe pale, ndio wafanye a Thorough investigation, and it is not only to establish what happened, but also to form a new policy going forward as far as safety in our schools is concerned.
Asante. Augustine, maoni yako ni yapi kwa kuongezea tukimalizia kuhusiana na jitihada zaidi, pia tukitoa kongole kwa serikali ya kaunti ya Nyeri ambayo imejitokeza pale kwa wakati na kuendelea kusalia pale katika kuangalia mambo yanaendeleaje, kutoa ushauri nasaha kwa wale walioathiriwa. Kumbuka kuna wazazi bado wapo katika eneo lile, wanafunzi na hata walimu ambao wako katika shule hili.
Ni vyema kusema ya kwamba serikali ya kaunti imejitahidi sana katika mkasa huu, na hii inafaa ikuwe mfano kwa kaunti zingine kama kutakuwa na mkasa kama hizi ama mkasa yote, hakikisha kwamba ni jukumu la kaunti ya kuhakikisha kwamba wameweza kuwajibika wakati unaofaa kuhakikisha kwamba kama kuna mahali popote inafaa isitiriwe isizidi zaidi jinsi ilivyofanyika hapa, wameweza kujitokeza. Ya pili, sisi tunaambia wazazi ya kwamba waweze kuangalia sana zile shule wanaopeleka wanafunzi watoto wao, hakikisha kwamba hii shule kama napeleka mtoto wangu anaenda kwenye boarding school, hizi bweni zinaweza sitiri, hizi bweni ni za, wahakikisha kwamba wamefanya proper inspection kwa shule mzima, wasije tu wakaona shule imeweza kufanyiwa advertisement wakasema hii inawezekana ama this is affordable. Waende pale wahakikisha kwamba mimi nikiwacha mtoto wangu hapa wakati narudi nyumbani kama mzazi, je, mtoto wangu wako hali usalama? Hakikisha chakula, mahali penye wanaolala in terms of system, hii shule iko na CCTV, wanaweza hakikisha kwamba kama kuna kitu chochote kinafanyika inaweza weza kufuatiliwa, hii shule iko na proper security. Hizo zile vitu wazazi wanafaa waangalie sana wakati wanapeleka watoto wapi shuleni, kwa sababu wale watu wanatengeneza shule au wale wako kwenye biashara wanaweza kosa, wanaweza compromise in one way or the other kuhakikisha kwamba shule inaendelea. Lakini sasa majukumu mingi inakuja kwa mzazi anayepeleka mtoto wake pale shule, kwa ile shule mwenye anataka kuipeleka, hakikisha kwamba ingawaje hii shule iko affordable, usalama ya mtoto ipewe kipaumbele katika hali zote. Na pia kaunti pia hakikisha kwamba hizi mashule zenye ziko na bweni, hakikisha kwamba kuna mikakati wameweza kuiweka hali za usalama, wahakikishe kwamba kama kuna fire center, fire station imeletwa karibu na shule na wanaweza kutembelea pale wakati wowote, na hata wanafunzi pia wapewe namba wanaweza piga, hata not ingaje shule haina namba ya simu, lakini kukuwe pale namba yenye hata mtu yote aliye in the staff industry sector anaweza piga wakati wowote kuhakikisha kwamba kama kuna janga lolote, si ya moto tu peke yake, hata kunaweza kuwa na janga la maji pale shuleni, kuhakikisha kwamba imeweza kushughulikiwa. So hii pia iwe nafasi kwa county kuhakikisha kwamba wameweza kuimarisha usalama ya shule zote zenye ziko within their county, kuhakikisha kwamba kama kuna janga kama hii inaweza kusimamishwa isienee zaidi.
Asante Augustine. Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kwa kumalizia, labda ushauri na hata cha kuongezea tu katika kutumia labda nafasi nzuri ya kujitayarisha kwa kaunti zingine kama alivyotaja Augustine kwenye kuwajibika wakati wa mikasa kama hii?
Ni vizuri tufuatilie yale tunaagizwa kufanya, sababu tukirudi na huko nyuma, ile mikasa imekuwa iliendelea ikafika mahali serikali ikaleta commission na hiyo commission ikarecommend na kukakuwa na new policy. Ni vizuri hiyo ifuatiliwe na itiliwe maanani. Jambo la pili ni kwamba jambo kama hili limetendeka, nashukuru sana kaunti ya Nyeri na especially Governor Mutahi Kagwe, Mutahi Kahiga. Alikuwa mmoja na shirika la Msalaba Mwekundu, vitengo za usalama zikiongozwa na Nyeri County Commissioner and even Central Kenya RC Regional Commissioner. Hao wote nawashukuru, lakini niseme ya kwamba ni jambo la maana tutilie usalama. Usalama unaanza na mimi binafsi. Kwa hivyo ni vizuri zaidi na ni ombi langu ya kwamba going forward tuangalie usalama wetu, usalama wa walio karibu na sisi, usalama wa mashirika ambayo tunafanyia kazi, tunahudumu, na haswa sasa haya ya shule. Nikiendelea kuzidi kuambia pole ministry ama wizara ya elimu, Niwahimize sana wakuwe na inspectors, waangalie, wahakikishe ya kwamba usalama wa wanafunzi, walimu na watu wowote wale wanaofanya katika haya mashirika ama shule zetu wako usalama. Hiyo wakiwa na those inspectors itakuwa ni jambo la maana kuhakikisha kwamba wameangalia as per the requirement ama kila shule ina timu. Na mwisho niseme shule ziko katika serikali kuu, lakini mambo ingine kama hizi ya emergencies iko counties. Ukiangalia sasa tumeketi hapa sasa tunaenda karibu mwaka wa tatu, mwezi wa tatu bila hata fedha kufikia county. Sasa hata nimeshindwa, Gavana Mutahi Kahiga ametumia nini ku make sure wale mazimamoto wamefika pale, kwa sababu hata kulipa wafanyikazi wa county ni shida. Sasa ikiwa tutazungumziaje usalama wetu ikiwa serikali moja inalipa wafanyikazi wao na hao wengine wa county ni kama si part of this country, inakuwaje? If you are in national government, it is like you are more than somebody else working in a county government. So ni vizuri tuangalie mambo kama haya. Hii maneno ambayo si sawa haifai. Ingekuwa saa hii tunazungumzia serikali ya kaunti ya Nyeri wako na ile fedha wangepaswa kupewa, lakini walikawia kurespond ama wakati mkasa kama huu ulitendeka, mazimamoto kama nne ama tano kutoka maeneo tofauti yalifika pale. Tungekuwa watu wako na ile confidence, even investors could say Nyeri is the place to invest because hata in case of any emergency they can respond effectively. Lakini on one side at national level tunazungumzia maneno ya ugatuzi, lakini pande ile ingine tunaendelea kuiua kwa kuinyima fedha, na ikiwa hata hiyo fedha inakuja ni kidogo na inakawia kufika, inakuwa it is like it's not to some people in national government, it is like counties are nuisance, they should not even be existing, which I think it is unfortunate kwa watu wa Nyeri, watu wa Kenya, kwa sababu huu mkasa nimeona ni headline all over the world. Nimekuwa nikiangalia CNN nikikuja hapa, that is what they are reporting currently, na yale ingine mashirika mengine ya information ya ulimwenguni. So nasema pole kwa nchi yetu na pole kwa serikali yetu, kwa sababu hawa among the 17 tungekuwa na the next pope kutoka hapo, tungekuwa na the next president from there. God knows what we could have gotten from those 17, lakini tunasema ajali haina kinga. Nawaambia pole.
Asante sana mtazamaji. Huyo ni Mheshimiwa Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos, na pia ni mshukuru Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera kwa kufika na kwa mchango wake katika mazungumzo haya. Mtazamaji, natamatishia hapo taarifa ile na kusihi usibanduke katika KTN, endelea kusalia kwenye runinga ya KTN, utakuwa unaendelea kupata taarifa tukifuatilia kisa hicho cha shule ya msingi ya Hillside Endarasha ambayo ipo katika eneo bunge la Kieni kwenye kaunti ya Nyeri, ambapo kisa cha moto kimetokea na kusababisha mauti kwa wanafunzi 17 baada ya moto huo kuteketeza bweni usiku wa kuamkia leo. Tunatarajia muda wote kufika sasa Naibu Rais Rigathi Gachagua atakuwa anawasili katika shule hiyo katika kuangalia hali halisi ilivyo pale. Tayari mashirika kama ya Red Cross yapo pale, vitengo vya usalama na ujasusi vipo pale. Serikali ya kaunti ya Nyeri pia imefika katika shule ile. Wazazi na wanafunzi walioathirika katika shule ile, wale wanaopokea matibabu na hata wale tu ambao wameweza kuwa katika hali ngumu kuona na kushuhudia wenzao wakiangamia katika mkasa ule, tunawakumbuka katika maombi yetu na tunasema pole sana kwa wale wazazi na wanafunzi na hata walimu katika shule hiyo ya Hillside Endarasha. Mtazamaji, tutakutana nawe wakati mwingine, Mungu akiridhia. Uwe na mchana mwema.